Mambo vipi, Neema Duduma tena hapa. Kama ni mgeni usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Ni urembo na vipodozi kama kawaida. Leo nitawafundisha jinsi ya kutumia ice cubes ya tango pamoja na maji ya mchele. Hii njia ni nzuri maana itasaidia kuondoa weusi ama wekundu chini ya macho. Kwanza tufahamu faida za tango kwenye ngozi. Tango lina faida nyingi kwenye ngozi yako. Kwanza kabisa linasaidia kuondoa weusi chini ya macho. Ndio maana watu wengi wanaofanyiwa face mask unaweza ukaona wamewekewa tango kwenye macho. Pia inasaidia kuondoa wekundu, uvimbe, sura inakuwa imevimba vimba. Lakini pia inasaidia kufanya ngozi yako kuwa smooth, glowing, inaziba vitundu vya kwenye ngozi wale waliosababishwa na chunusi. Lakini pia tutahitaji kuwa na maji ya mchele. Kama mnavyofahamu mchele ni anti-aging nzuri sana, inasaidia kuondoa makunyanzi kwenye ngozi. Kama ngozi yako imejikunja kunja, utakapokuna na ya maji ya mchele itakusaidia sana. Kwa hiyo nimetengeneza hii combination ya maji ya mchele pamoja na tango kwa ajili ya watu ambao wanasumbuliwa na wekundu ama weusi chini ya macho. Hii barafu ni nzuri, utakapoitengeneza utakuwa unasugulia kwenye uso wako asubuhi na jioni. Itakusaidia hata ukipita juani ngozi inakuwa imepoa. Kwa kuandaa hii ice cube tutaanza kwa kuloweka mchele kiasi masaa 6, lakini pia tutahitaji kuwa na tango, tutalikuna au unaweza ukasaga kwenye blender. Unaweza ukatumia kugandisha hii mchanganyiko kwa kama hauna hiki kifaa, unaweza ukatumia hata kikombe au ukatumia kachombo kokote ambako katakufanyia urahisi. Iache masaa 6 mpaka igande kabisa. Unakuwa unachukua kakipande kamoja unasugulia chini ya macho asubuhi na jioni, utakuwa vizuri sana.